Hiyo roho ya kuahidiwa vitu na vitimii. Waka saa zingine unakuja unarudi unakata tamaa tena. Unajiuliza mimi ni mnyama ama ni mwanadamu? Maana hakuna siku sasa kumtolea Mungu kitu kizuri. Tafuta sadaka nzuri. Neno la Bwana umelisikia na lilikuwa la nguvu sana. Amen. Kuna watu walienda mahali siku 3 kwa kwenda kumtolea Mungu. Watu fikiria au watu walikuwa wanampenda Mungu kiasi gani? Ni kitabu gani hicho kilikuwa kinaongelea hivyo? Eh? Sijui kama nitapata hapa. Walitembea 3 days. Ha? Ni Kutoka 5 kuanzia 3 inazungumzia kuhusu huko kutembea. Hebu tuende hapo tuone. Hata sijui nilisoma kitambo. Eh? Nilisoma, nilikuwa nazungumza kuhusu kusimama na Mungu katika hali ya kumpenda Mungu kwa kumtolea sadaka zilizo kamili. Ni hapo ama sio hapo? Amen. Basi ni
Kitabu cha Kutoka 5:3 inasema, wakasema, Mungu wa Ibrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni,
Wakasema, Asije akatupiga kwa magonjwa. Kumbe kumtolea Mungu kunaweza kukuepushia mambo mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, wacha huko Kutoka, kuja tena Kutoka 8:20. Aha.
Kitabu cha Kutoka 8:27 inasema,
Ah.
la, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, Tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu.
Kufanya nini? Mbona watu walikuwa wanampenda Mungu hivi lakini? Wewe ukifika wakati wa matoleo unasikia ugumu gani? Yako ni ya tamaa. Unahitaji nyama na hutaikula. Waiweka hapa na ukose kuimeza. Ndio maana niliwaambia ukitaka kuona Mungu akikufanikisha, Mungu alitupatia structure rahisi sana. Kuna vitu vingine hufai kukaa unavililia. Eh? Timiza kwanza mapenzi ya nani? Huyu Mungu anajua unahitaji nini na ni nini kinachofaa kwako. Lakini mtimizie kwa matendo yake. Utakula, utavaa, yeye anajua. Unafikiri wana wa Israeli walikuwa na njaa, walikuwa Mungu anataka kuwaona njaa? Hapana. Kwani hakujua kama anawapitisha jangwani? Hivi ni Mungu hajui kama unapitia hiyo changamoto ulio nayo?
Alijua. Najua.
Sasa kama unajua, mbona unabadilika? Wao walikuwa hakuna namna, lakini Mungu akawafungulia njia, ijapo sio sana, kwa sababu hatujafika Kanaani.
Nani?
Nimeelewa, sijui kama nyinyi mmeelewa.
Ndio.
Eh? Ijapo tuko katika jangwa, lakini tunaye Mungu, tunatembea na yeye. Kuna mambo kidogo kwanza ametuepushia nayo, tulikuwa tunayapata tukiwa wapi? Misri. Lakini sasa tuko kwa jangwa, lakini tunatembea, tuna matumaini mahali tunaenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa hii njia hii, wakati tunatembea, hatutimizi yale Mungu anafanya, anataka. Sisi ni watu wa kunung'unika tu, lakini haukumbuki kile ulichofanyiwa na Mungu, na unanung'unika kwa sababu umekosa. Lakini kama utakumbuka kile Mungu amekutendea, kile kidogo, Mungu anajua wewe hata ukitendewa kikubwa utaendelea kufanya nini? Kukumbuka. Lakini kama utakunung'unika kwa sababu umepatiwa kile kidogo, hata kile unachokipata hakitakufanya ufaniki, maana umekipata kwa njia ya nini? Ya manung'uniko. Haleluya. Unajua Mungu akikuona unafunga sana kwa sababu unahitaji kutimizia mwili, Mungu anajua haumfai. Yaani nahitaji ndoa, mwili umenishinda kukaa hivi. Ai. Sasa wewe kwa akili yako, hata kama ni wewe, wewe ni Mungu, unaona huyu mtoto anakuomba ili afanye nini?
Na lakini ukimwabudu Mungu tu kwa sababu unampenda na unajua kabisa vile alivyoniumba na alivyonileta duniani, ananijua nahitaji nini, basi wacha nimuombe, yeye atatimiza yaliyo yake katika maisha yako. Mungu anapenda hivyo, na ndio maana Suleiman alibarikiwa sana kwa sababu hakumuomba Mungu mali, hakumuomba Mungu wake. Ye, hata wale wanawake walipokuwa wamezidi, aliona ni Mungu amemletea, maana alimwambia nitakupa vingine ambavyo hujaomba. Suleiman naye akaona bibi wanakuja tu anasema Mungu alisema atanipatia vingine sikuomba. Sasa usifanane na hiyo. Akakosana na Mungu. Alipokosana na Mungu akaenda akamuomba msamaha na Mungu akafanya nini? Akamsamehe. Maana alielewa kwamba vitu vingine si hivi. Amen. Haleluya. Sasa wewe unaweza omba Mungu nionekanie, ukaanza kuitwa na wanaume ukasema oh, nimefunguliwa sasa. Wewe hiyo ni roho ya usharati. Ni wewe ndio unamfungulia shetani, amebisha mlango. Kwa hii dunia wako ni moja tu, wewe mwanamke. Moja tu. Moja. Hata wengine wote ni maumba tu wanakubokea. Wengine hata si maumba ni paka, wanakuja kukubaruta, wanakuumiza moyo kweli kweli. Alafu paka huwa na kichwa ngumu, hata kujaribu kumpiga na mafagio, yani nani anataka kukuvaruta. Wengine ni paka, si maumba peke yake. Labda umbwa abadilika wewe na kichaa. Unajua umbwa saa zingine akibadilika kwa na kichaa, ulikuwa ukimpatia sima hapo unatembea naye, lakini akiwa na kichaa, sasa hivi hata ukimpatia sima nataka wewe. Amen. Haleluya. So ukimwabudu Mungu, mwabudu Mungu maana unampenda, unamheshimu na unamhitaji katika maisha yako. Na ndipo pale Mungu akarahisisha kwamba nyinyi mnajua mnahitaji kuvaa, mnahitaji kula, mnahitaji na majukumu mengine yote, lakini utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote nitawazidishia. Rahisi. Yaani rahisi jamani, kitu open, kitu open. Wazi kabisa. Ni kama sasa unaambiwa hivi, fanya hii kazi, ukimaliza hii kazi nakupatia mshahara. Lakini wewe unataka mshahara na kazi haujafanya. Hivyo yani mnalazimisha Mungu. Nipe. Ndio maana kuja ikasema, wewe wakati ulikuwa hujaokoka. Ni miaka mingapi unajua Mungu alikuwa anakuhitaji wewe? Sasa umeokoka juzi. Sasa unamlazimisha Mungu nipatie na uliingia juzi. Wewe unafikiri Mungu alikuwa anaumia vipi wakati ulikuwa huko unacheza na mabombe, unacheza na wanaume, unacheza na wanawake? Mungu anaumia. Sasa amekuja sasa anakukarangiza vizuri, anajaribu kangaa, yaani mambo mengine ukumbuke, ujihukumu, useme Baba nisamehe, uendelee kutubu. Lakini wewe unamwambia Baba, nahitaji. Kama utanipa mimi hata sijali kama itabidi kanisa hii. Na unalazimisha mpaka unakula vitambaa, unataka kununua maji, unalazimisha, unakunyeshwa mafuta, unahara. Miracle. Shortcut miracle. Niliwaambia kuna mahali hakuna shortcut kati ya peponi na jehanamu. Ukivutwa, unajua kama jehanamu, hata kama unasikia moto unakuchoma na hutaki kuingia, kuna smaku ya moto. Maandiko yanasema unaingia ukiwa hivyo hivyo, kiuno chako kilikuwa mbele mbele hivyo hivyo, wavutwa tu. Unafikiri rahisi kuingia jehanamu? Hutaki, lakini unataka, unapelekwa by force. Lakini peponi hauendi hivi wala hivi, maana ni mko kidogo. Sasa nyote zaidi ya watu wakina Purity, majina yamejaa mamilioni, wote wakina Purity. Esther, sio Esther yule alipata kibali, huyu ni Esther msharati. Wote viuno mbele mbele.
Hesabu nyumba zina ceiling. Moto kumbe. Amen. Jihadhari mwanangu. Jihadhari. Kesho yako ni muhimu kuliko leo yako. Kule ulikotoka tayari unakujua. Kuna vitu vingine unatakana ukikutana navyo vinakupatia elimu, vinakupatia mafunzo. Ni vizuri mwenyewe uelewe na ujieleze na ujielewe. Usipocheza mwanangu, hata shule mambo utakufunza, utajifunza wewe mwenyewe, kwa sababu vitu vitakavyokupata wewe havitampata Joni, vitakupata wewe, na vile vitampata Joni vitampata Joni, havitakupata wewe. Haleluya! Kwa hivyo the moment unapompenda Mungu na kumshikilia Mungu vizuri, mimi huwa hata nashindwa mwanadamu wewe, mwanadamu wewe, Ishua ni nani alikuumba? Nauliza jamani, ni nani aliyekuumba wewe? Mungu ana makosa kukuumba? Eh? Mungu ana makosa kukupatia hivyo vitu unavyo? Maana kuna kitu wewe unacho mwenzako hana. Wewe ushawahi kumshukuru Mungu kwa nguo ulionayo wewe? Ushawahi kumshukuru Mungu kwa macho uliopewa hayo? Mwenzako ni kipofu haoni. Mikono ulionayo, miguu ulionayo. Badala utimize kile Mungu anakwambia. Saa zingine bana fikiria kwanza matendo ya Mungu aliyofanya kwako. Kwa nini akanyima yule akakupatia wewe? Ukiwa na hiyo roho ya hofu, utakuwa vigumu sana kutenda dhambi. Utakuwa vigumu sana hata wanadamu kukusifu. Utasikiza sifa zao, utaenenda na heshima ya Mungu. Saa zingine fikiria, fikiria, wacha kuwa kupepetwa kama shetani, wacha kuwa mjinga wakati wowote. Mungu alikuumba. Huo hai unaovuta, kuna mwenzako leo amekata roho, hayuko sawa. Kuna mtu mahali anaongezwa damu. Tulia Baraka. Kuna mtu sasa anabadilishwa figo. Wewe unakuja hapa unahubiriwa neno, unachezea Mungu, bado kuna roho inakwambia toka uende nyumbani mapema. Mwenzako anafikiria nitatoka hospitali. Ukiwa hospitali umelazwa, hautoki bila amri ya daktari. Kanisani unajitoa kwa amri yako. Daktari atakupiga pesa anayohitaji, na familia watakuwa hawana, wengine watauza hata viwanja kumtolea Mungu tu kile ambacho umepata, na ni Mungu amekupatia, hata sio akili zako. Maana hata hukujua kama unaweza pata hiyo pesa ulionayo, hata kama ni shilingi 10, lakini mpaka ufusiwe, ulazimishwe, tena unatoa huku unalalamika. Vile nilivyokuwa na sasa nilivyo. Amen. Mwanangu, jiangalie, upige mahesabu. Si kwamba hauna akili, unayo, lakini vitu vingi umeviweka kwa akili yako vinakuchanganya. Siku utakapokuja kuwa na msimamo, hautachanganyikiwa, utakuwa mwelewa. Na mtu hata kupimia masaa kwa Mungu, wala hatakupimia kuabudu Mungu, hata kupimia kumchezea Mungu. Hao watu tunaowakimbilia masaa kuenda nao, hao watu ndio watakuacha pale ukiwa umefunikwa. Na haraka kutoka kaburini, utangoja siku ya kiyama. Hao wote waliosema wanakupenda wamekuacha hapo. Unarudi kwa nyumba, wanarudi kwa nyumba, wanaenda kucheka, wanakula, umeachwa wewe na Mungu. Nimekupa masaa mazuri duniani, masaa yangu ya kuniabudu. Biblia inasema aliumba mwanadamu ili afanye nini? Na wewe unajali time ya kujirembesha, kujifanyia whatever, kutembea kijana, unaacha kanisa kijana, unatembea huku na kule. Ujana unaisha mwanangu. Mheshimishe Mungu katika maisha yako.
Si lazima mimi, hata kama si hapa kanisa, hata kama utapata kanisa lingine, but heshimisha Mungu tu kwa maisha yako. Utakuja jua faida ya hiyo. Yule mzee sasa anakula, umeona, uliona ile boma limejaa ng'ombe. Niliuliza, wanauliza wanaonunua maziwa, wanasema wao wanauza maziwa. Hata sitaki kuuliza mtoto wangu hapa, maana yake watamwangalia. Ndio maana nauliza wewe. Walisema sisi ndio tunauza maziwa. Boma linaheshimika kama vile tulivyo na tunavyoliheshimu sasa. Heshima ndio huleta vitu, heshima ndio huleta baraka, heshima ndio huleta amani. Vile utakavyojiweka ndivyo mji wako wa kesho utakavyojiweka. Sana sana ninakwambia, fikiria aliyekuumba. Fikiria alifanya nini? Ndio maana kuna siku moja nilikuja nikakwambia, nenda ukajiangalia kwa kioo. Kama kuna mtu utamuona pale mbele yako, huyo mtu wengine wote watakuacha, lakini yule mtu unamuona hapo kwa kioo, huyo peke yake ndio hawezi kukuacha. Hata ukimpiga yeye pia naye anajipiga. Hata ukicheka yeye naye anacheka. Haukunielewa nakwambia kwa hivyo kwa sababu gani? Wewe peke yake hauwezi kujibadilisha. Na wewe utabaki kuitwa wewe. Vile ambavyo unaweza kujibadilisha tabia yako kumpenda Mungu, ndivyo Mungu atakavyokupenda zaidi. Muheshimishe Mungu kwa kila kiumbe chake alichokiumba katika mwili wako na vile ulivyo. Na muheshimishe Mungu kwa kukuweka hai, ambao mwenzako huo hai sasa anaupigania kwa mipira. Si wale watoto wadogo tu, hata huyu wakati akiumwa akionekana ni mgonjwa sana, mamake ndio wa kwanza kuangalia huyu, babake ndio wa kwanza kuangalia hawa. Muombe Mungu, baki na Mungu. Watu wakienda, Mungu haendi. Na wewe huwezi enda. Bali popote utakapoenda utaenda wewe, na wewe utakuwa na yeye. Wewe ni wewe yani. Umenielewa? Lakini watu wanaweza enda na wakakusahau. Ama wakaenda hata wakaajiriwa kazi mbali. Ama hata wakolewa mbali. Lakini Mungu mahali popote utakapokwenda uko na yeye. Pende Mungu sana. Ndio maana Mungu akamlaani Kaini kwa sababu alimdharau Mungu sana. Toa sadaka yako. Shikilia kwa mkono wako vizuri. Uiombee. Na Mungu atakubariki. Nenda mbele za Mungu tu kwa dakika 2, alafu ndo niombee. Yetu hiyo sadaka. Taja mahitaji yako. Tunakuja mbele zako Mfalme. Tumebeba dhabihu zetu, tumebeba sadaka zetu. Itazame Mungu. Kwanza nakushukuru kwa uumbaji wetu. Asante kwa uumbaji wako juu yetu. Asante kwa uhai wako uliotupatia. Asante kwa neema yako ambayo umetujalia Bwana. Tumefika katika hekalu lako, umetupa msukumo ya kufika mahali hapa. Ni wewe Mungu, hukutaka tupotee. Ndio maana Baba tunasema ni asante. Tumesikia neno lako, kumepita aina nyingi za ibada, lakini wote wamezungumzia Mungu mmoja ambaye ni wewe yule. Na tena Baba, imefika wakati sasa tunaungama maombi pamoja ya dhabihu zetu takatifu. Tunapokuja tunazoleta mbele zako, tunataka kuandaa hii dhabihu kuileta kwako, ikafanyike kuwa dhabihu ya baraka, ikafanyike kuwa dhabihu ya kufungua milango, ikafanyike kuwa dhabihu ya kufungua madirisha, ikafanyike kuwa dhabihu ya baraka katika maisha yetu na jamii zetu na familia zetu. Baba, ukaguswe na hiyo dhabihu zetu. Baba, ukaiombee hii dhabihu zetu. Baba, ukaibariki katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kukutolea Bwana Mungu wangu, tunakutolea kwa sababu mioyo yetu inakupa. Kama kuna wenzetu walipanga siku 3 kwenda kukutolea dhabihu tena jangwani, kwenda kukutolea dhabihu Bwana.
Baba, na sisi tumetenda, tumefika. Baba, imefika ile wakati wa kukutolea dhabihu zetu, imefika ile wakati wa kukutolea sadaka, imefika ile wakati wa kukutolea. Ipokee sadaka ya huyu mzee, ipokee sadaka ya huyu mama, ipokee sadaka ya huyu kijana, sadaka ya watoto, katika jina la Yesu Kristo. Wacha mbingu zikafunguke, wacha madirisha yakafunguke, wacha baraka sasa, wacha njia zote ambazo zilikuwa zina vifungo manjiani, kumewekwa vikwazo, vikwazo vingi, kumewekwa manyoka, manyoka mengi, kumewekwa mavikamba, makamba mengi, kumewekwa maukuta, maukuta mengi. Baba, tunapokukujia na sadaka, hizo vifungo vyote vikakatika, hizo madhabahu zote zikavunjika, hizo maukuta zikabomoka. Tunapoleta sadaka madhabahuni, Baba, tunaleta hiyo sadaka ili kamba zikakatika. Baba, tunapotembea kukuja madhabahuni, kamba zianze kukatika, madhabahu zianze kuvunjika, magonjwa yaanze kuponywa, mairizi yote yasifanye kazi, mashetani wachomeke, maroho. Baba ribabozeketaya, tunapoinuka tu Baba, tunapohisi ya kwamba mahali tunaenda ni madhabahuni ya Bwana, Baba, tayari madhabahu zingine zianze kuchomeka, kamba zote zilizowekwa juu ya kufunga maisha yetu, kufunga kazi zetu, kufunga ndoa zetu, kufunga uchumba, kufunga kila roho Bwana, tayari ianze kukatika, kufunga safari ya watu kufanikiwa, tayari ianze kukatika. Wenye wanajua wanaenda kumtolea Bwana, naye Mungu anafungua njia kwa wao, wanajua wanaenda kumtolea Bwana, watu nao wanazidi kufunguliwa. Shetani anajua watu wanaenda kumtolea Bwana, anatoka mbele yetu, anatoka, anatoka, anatoka kwa nyumba, anatoka kwa watoto, anatoka kwa mioyo. Repapapapapa, rekebababa, njia zikafunguka, njia za fedha, njia za amani, njia za kazi, ripa, njia za safari, ripa, hata watoto wetu walio nchi ya mbali, ripa, ikinanana, kila jamii yetu walio nchi ya mbali, tunawaombea, tunapeleka hiyo dhabihu, hiyo dhabihu, hiyo dhabihu, ukaikubali ili njia zetu zikafunguliwa, ili Baba tuondoke katika aibu tunapoleta dhabihu zetu katika madhabahu, ile aibu wanaosubiri itupate haitatupata, ile raha wanaosubiri itupate, ili tuanguke, ili tuchekwe, hatutachekwa, maana tuna hakuna aibu itatupata, hakuna huzuni itatupata, hakuna, hakuna, hakuna. Baba, ninakutolea Bwana. Baba, tunakutolea. Wanaongojea aibu zetu Baba hawatapata, hawatapata. Wanaongojea kuanguka kwetu Baba hawatapata, hawatapata. Maana tunaenda kumtolea ni mkuu, tunaenda kumtolea madhabahuni ni mkubwa, na yeye ndiye atakayefungua milango. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe ndiye nakutolea, sijui Mungu mwingine. Ni wewe Bwana nakutolea. Una Mungu juaye ninachongojea ni wewe, ni wewe ndio nakutolea. Mungu uliyenisamehe makosa yangu ni wewe ndio nakutolea. Mungu uliniokoa na hatari, ni wewe ndio nakutolea, ni wewe ndio nakutolea. Mungu uliyenifanya nikapata wale watoto, ni wewe ndio nakutolea. Mungu uliyenifanya, ni wewe ndio nakutolea. Mungu uliyetenda haya ambayo mengine hata ni aibu kusema mbele za watu. Mungu wa ujana wangu, Mungu wa uzee wangu, Mungu wa umama wangu, ni wewe ndio nakutolea. Baba, nasema ni wewe ndio nakutolea. Masia, ni wewe ndio nakutolea. Watu hawataona aibu kwangu, ni wewe ndio nakutolea, na ni wewe ndio utanifungua, na ni wewe ndio utanibariki, na ni wewe huwezi niacha, ni wewe, wewe huwezi niacha Baba, huwezi niacha, huwezi niacha. Najua ni wewe huwezi niacha.
Wewe huwezi niacha. Mungu, hukunileta niteswe, hukunileta niteswe. Mungu, dhabihu ya fedha na ya imani yangu. Baba tenda, Baba tenda, tenda. Ni jambo limekuwa nikiliombea sana hili. Mungu naomba ukalifanikishe. Maana wakati unaotaka wewe ni mzuri kuliko wakati wangu. Asante Bwana. Ulinde mume wangu, ulinde mke wangu, linda ndugu zangu na wazazi wangu, linda jamii yangu, ulinde na roho zetu, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba kwa neema yako na hata kuamini Bwana. Amen. Amen. Mtolee Bwana, mtolee, tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Baba, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka mbinguni. Yeah! Hey! Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Baba, kuna baraka mbinguni. Yeah! Yeah! Tolea Baba, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka mbinguni. Yeah! Yeah! Tolea Baba, Mungu mwenye neema, tolea Baba, pate baraka mbinguni. Tolea Baba, ay, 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 tolea wewe, pate baraka mbinguni. Kuliko kugombana Bwana sema,